Shukran, tunaweza kukutana tena, kusikika tena katika YouTube channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ndani ya chaneli hii Kapilima Wizard YouTube. Ndugu zangu, marafiki zangu, wale wote ambao mnanifuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ili mradi wote mnaojua Kiswahili, nashukuru kwa support yenu kubwa ambayo mnanioneshea kupitia chaneli hii YouTube ya Kapilima Wizard, na wale tuliokuwa wote katika chaneli ya Haridikapilima kule ambao bado mnaendelea kunisapoti huku kutokana na chaneli hile kufanyiwa aka na wenzetu wa maaka. Napenda kuwaleteni masomo kila siku, nia na madhumuni muwe mnajifunza na muwe mnaelewa. Ni kama kawaida yangu kuleta masomo ya aina mbalimbali yanayohusiana na tiba za asili. Ni Dr. Kapilima, niite Kapilima Wizard, niite MBUI CHAWAGI from Muranga, King of Tree. Leo tunachokiona hapo ni mmea wa kabeji au kabichi. Tumezoea sehemu nyingi wanailima hii. Sasa leo nitaelezea matumizi yake na faida zake. Ina faida nyingi sana, nyingi sana. Juisi ya kabeji zina faida nyingi sana. Mizizi ya kabeji ina faida nyingi sana. Lakini leo nitaelezea kwa wale wenye kisukari. Utakwenda kuchukua mizizi ya kabeji mingi sana, utaichemsha, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 30. Lakini pia unaweza ukaisaga ukawa unga ukatumia kunywa katika maji ya moto, maji ya uvuguvugu, maziwa, tangawizi au kahawa, basi itakusaidia kukuondolea kisukari. Lakini kwa yule ambaye anavuta sigara na anataka kuacha sigara, basi mizizi ya kabeji unatumia kunywa katika kinywaji, pia itaweza kukuondolea kuacha sigara. Lakini kabeji hiyo hiyo inakwenda kukuletea vitamini ndani ya mwili wako. Lakini kabeji hiyo hiyo inakwenda kuondoa maradhi ya minyoo, inakwenda kupunguza mwili utapoitumia juisi yake kwa ufasaha kabisa. Ndugu zangu, nimekuwa ni mtu ambaye napenda kuleta masomo na masomo yangu napenda kuweka wazi ili yaweze kuwasaidia. Pale ninapokuwa ninakosea mnisamee, kwa sababu na mimi binadamu sijakamilika na wala si mkamilifu. Lakini pale panapostahili kutoa maoni, basi toa maoni, kulaiki, kukomenti na kushare. Unaweza ukasambaza linki hii kwenye magrupu mbalimbali ili watu wengi waje wajifunze zaidi. Lakini naomba uweze kusubscribe channel yangu ili iweze kukua zaidi. Nashukuru Mungu hivi sasa tumefikisha subscribe 500 na kadhaa katika Kapilima Wizard. Kwa hiyo ninaomba na nyinyi ambao mtaipata clip hii ya video kupitia Haridikapilima, basi naomba muweze kuja kusubscribe na huku Kapilima Wizard. Lakini napatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ukiyazunguka utakuta kuna makaburi, ukiangalia utakuta kuna nyumba hapo. Ukiniulizia Dr. Kapilima utakuwa umenipata. Kwa wale wageni wanaotokea Chanika au mjini, basi unakuja mpaka mwisho wa lami stendi, unashuka pale, unaulizia vijana bodaboda na kwenda kwa Dr. Kapilima unaelekezwa. Lakini kama unataka dawa zilizokuwa za ukweli kabisa kutoka mikoa mbalimbali, ukifika Gongo la Mboto pale mwisho, karibu na shule ya St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, pale kuna duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa zilizokuwa original kabisa na safi kabisa kwa matumizi ya nyumbani. Lakini kama upo mkoani na unahitaji dawa zangu, basi unaweza ukatumiwa. Kama upo nje ya nchi unaweza ukatumiwa. Kama uliokopo ndani ya Dar es Salaam, unaweza ukafanywa delivery, lakini unamlipa yule ambaye anakuletea hiyo dawa baada ya kufanya booking. Lakini kama una shida yoyote ya maradhi ambayo yanakusumbua na unahitaji kukutana na mimi, basi uweze kuwasiliana na mimi kwa kupitia namba hizo ambazo nimeziandika hapo, lakini chini hapo nitakuwa ninaweka namba. Kwa yoyote ambaye unahitaji kufika ofisini kwa faragha, basi unakaribishwa uweze kufika kwa ajili ya kuweza kusaidiwa. Lakini Instagram utanipata kama Haridikapilima, Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Lakini Facebook utanipata Haridikapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Pia maarifa yangu utafollow ukurasa. Asante sana, Mungu.